Yes, karibu Mangalatv kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Taarifa kubwa ambayo imetufikia hii leo kutoka katika klabu ya Young African mara baada ya mkutano mkuu kutamatika. Mkutano huo ambao vingi vizuri vimeongelewa juu ya maboresho ya timu hiyo. Young African ndiyo timu pekee ambayo inaongoza kwa mataji mengi kwelikweli. Ikumbukwe tu lile taji kubwa la NBC Premier League wakiwa wamelichukua pamoja na Azam Federation Cup nalo wakiwa wamelichukua. Hii leo maamuzi rasmi yaliyofikiwa na pande zote mbili, viongozi wakiamua kusema hawatofanya usajili wa aina yoyote msimu huu. Hayo yanatokea baada ya Young African kufanya vizuri msimu uliopita, kwa maana kwamba wao wanaona hakuna namna ambayo inaweza ikafanya Young African ibadilike. Hatutohitaji kufanya usajili wa mchezaji wa aina yoyote wala kumuuza mchezaji yoyote. Kauli hiyo ambayo ikiwa imeongelewa na kiongozi mkuu wa Young African, hapa namzungumzia Engineer Hersi Said. Hayo yanatokana na maboresho ya timu hiyo. Je, nini ambacho kinaendelea? Je, nini ambacho kinaonekana? Kama Young African hawatofanya usajili, nini hatima ya wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kuondoka na kwenda kuendelea katika vilabu vingine? Jibu ni kwamba Young African watawapa pesa yoyote ile ili tu kuhakikisha mambo yanabaki vile vile. Mimi neno langu ni wewe kuendelea kusubiri na kusikiliza nini ambacho kitajiri ama nini ambacho kitaendelea. Asante. Na endapo timu hiyo itaamua kuwauza wachezaji, basi itaangalia wachezaji wenye uwezo mkubwa zaidi ya hao waliokuwepo. Huku upande wa pili mchezaji Stephane Aziz Ki yeye akihitaji kuondoka, Pacome naye akihitaji kuondoka, lakini Young African neno lao muhimu ni moja tu, hatuhitaji kumruhusu mchezaji wa aina yoyote ile. Je, itakuwaje movie hii? Nini kitaendelea ama nini kitatokea? Langu jicho kuona Young African maamuzi gani wanayafikia baina yao na wachezaji hao. Mimi niseme tu ngoja tuone inyeshe ili tuone panapovuja. Endelea kuwa nasi Mangalatv muda wote, kila wakati kwa update mbalimbali za kimichezo. Asante.